Waislamu katika maeneo tofauti ulimwenguni wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr Ijumaa hii, huku wengine wakitarajiwa kuisherehekea hapo siku ya Jumamosi. Eid al-Fitr ni sikukuu muhimu ya kidini inayoadhimishwa na Waislamu duniani kuashiria mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nchini Kenya, sherehe za Idi zinafanyika kila kona baada ya naibu kadhi mkuu Sukian Omar kutangaza kuonekana kwa mwezi katika sehemu za kaunti ya Mandera na Wajir siku ya Alhamisi.
La ilaha illa Allah.
Katika uwanja wa Mvita mjini Mombasa kulikuwa na furaha miongoni mwa waumini waliojumuika pamoja kwa swala ya Eid majira ya asubuhi. Watu wa matabaka mbalimbali walifika hapa mapema, huku kila mmoja akiwa amependeza kivyake. Waume kwa watoto wakivalia kanzu mpya na wanawake pia waking'ara na mabaibui na nguo zao za stara.
Twashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile ametuamsha leo tukiwa katika hali ya uzima na afya kuweza kuswali Eid na kusherekea na ndugu zetu pamoja kwa salatul Eid kama mnavyoona katika uwanja huu wetu wa Mvita.
Na sisi hufurahika tukiwa kitu kimoja na kupendana na kuboresha mahaba baina yetu sisi kama Waislamu, tusiwe kitu cha kugawanyika na kujigawanya. Na tuomba Mwenyezi Mungu azidi kutubarikia na atupe kila la kheri baada salati al-Eid hii na saidi zote zinazokuja na Ramadhani zote zinazokuja inshallah.
Baada ya swala, wito ukatolewa kwa Waislamu kudumisha umoja wao licha ya tofauti zao kuhusu maadhimisho ya sherehe za sikukuu ya Eid al-Fitr na kuhakikisha wanasaidia wasiojiweza katika kipindi hiki.
Nawaambia Waislamu tusigawanyike wakati huu wa Eid, kwa sababu kama vile mambo yanavyotokezea hivi sasa, tumshukuru Mwenyezi Mungu anayeshikilia uongozi hivi sasa, naibu wa Chief Kadhi ametangaza kwamba leo ni Eid na ni lazima ofisi yake iweze kuheshimika. Ndio maana leo sisi tuko hapa, na wale wanaopinga na watu waeleze ya kwamba wanapinga kwa misingo gani.
Tungependelea tushikamane, tuwe kitu kimoja, tufungue sote, tufunge sote kama tulivyoanza kufunga sote, ili tuoneshe na mujtama wa Kiislamu namna wanavyoelewana, wasikizana, wanavyoshikana.
Wakati wa sherehe hizi, Waislamu husherehekea na wapendwa wao, huungana pamoja na familia zao kula vyakula mbalimbali, kupeana zawadi na kutembelea wasiojiweza, pamoja na kujiepusha na mambo machafu ambayo ni kinyume na mafundisho ya dini ya Kiislamu.